Sasa bwana, ndani ya mjengo leo tupo naye bwana mmoja hapa, mi namjua kama Mike, manager wa Kaya Records pale Kwale County, Kwale Town pale, si ndio?
Yeah.
So kama mnavyomuona, tutaanza tu tupige story mbili tatu na yeye tumjue zaidi, alafu tujue nini zaidi anachokifanya na kuhusu mahali anapofanya. Mambo.
Poa poa. Safi sana.
Aha. Uko poa?
Shukuru. Niko poa pia.
Tuanze kuambia wewe ni nani, ujieleze tu jina lako, unatoka wapi, unafanya nini?
Aha. Okay, kwa majina mi najulikana kama Mike mtaani kule by the way mi ni jamaa 003 Kilifi County.
Kilifi.
Eh, lakini ile hali ya kutafuta nikajipata niko 02 kwa Chani, lakini mi ni mtu wa Ng'aro 003.
Ah. Oh, wewe ni mtu wa Mng'aro.
Yes, na
Tuambie Mike, jamani, unafanya nini?
okay, currently hapa mimi niko ndo na manage office ya Kaya Records na pia niko na department ya graphic design, so na manage office ya Kaya Records studio, everything to do with studio lazima upitie kwangu ndio ufike kwa producer wangu Melody.
Oh, graphic design. Wow.
Yes.
Hebu kuna wale watu wenye hawajui graphic design ni nini?
Okay, graphic design in short is just communicating to the audience through art. Wana communicate.
Oh.
Unakaa saa vile naweza kuandikia barua kwa kuandika maandishi, lakini sisi designer tuna communicate na watu through art.
Oh, kuchora hivi kama logo.
Ndio. Kuchora ndo kama poster hizi logo, unaona eh?
Oh. Sasa kama ulikuwa hujui graphic design ni gani?
Eh, alafu branding eh.
No, ndo hiyo sasa anayosema.
Yani short definition, communicating through audience through art. Bas, hamna maneno mengi.
Oh. Oh, sasa hii kazi yako ulianzaje mpaka ukajua kwamba wewe unaweza chora, wewe ni graphic designer?
Yaani usiamini, nilianza kuchora nikiwa mtoto class 3.
Aha. Ah. Class 3, class 3 mimi nilikuwa nafanya nini?
Class 3 nilikuwa nachora.
Eh.
Mimi nilisoma Aga Khan Primary. Kuna mwalimu alikuja akamwambia mamangu, akamwambia kijana ana talanta ya kuchora, kwa hivyo usipuuze hii talanta.
Oh. Oh.
Unaona? Sasa mimi nilikuwa nachora kutoka utotoni, yani naweza keti nikaona mtu ameketi amenini nikamchora nini, ndio ikabidi ni push.
No.
Ingaje babangu alikuwa hataki nifanye. So unajua wazazi wanakuambia mimi nataka kuwa daktari, sijui nataka kuwa nini, sijui nini.
Wazazi wanakuchagulia career na wengi wamepotea kwa sababu ila kuchaguliwa career na wazazi wao.
Eh, eh. Mamangu na babangu wote walikuwa ni bankers.
Oh.
Waliretire lakini bankers. Sasa walikuwa wanafikiri tutaingia kwa mambo na hesabu, na mimi hesabu wapi na wapi. Nilikuwa sidandi shule, lakini sasa upande wa art ndo nikaambiwa sasa itabidi wewe ingie hii line ya art, unaona. So ndo nikajikuta nimeingia graphic design hapo nilipomaliza form 4. Sikufanya vizuri vile, lakini sasa nilianza na college mwanzo nikafanya diploma pale TUM, alafu nikajipata nimefika Uganda kufanya degree ya graphics.
Wow.
So ilikuwa step, lakini nashukuru manake wazazi wangu pia hawakunibwaga. Mwanzo big up to my mom na my late dad walinipush sana.
Okay, so hilo ni jambo muhimu sana kama mzazi pale. Ni kama unawaambia wazazi kwamba support the talent ambazo zinapatikana kwa watoto wenu.
Kabisa kabisa
Usimforce aende kwenye kozi ambayo yeye haitaki. Sasa bwana, tuongelee kuhusu mtu akitaka kudesigniwa hizo vitu nasema pengine ni logo, poster, charge ni pesa ngapi ama pengine unaweza patikana wapi ukamuelezea kuhusu mambo na graphic design.
kabisa. Sasa graphic design mi napatikana kwa mtandao, niko na paka na website yangu, unaona, ya graphics, ambapo ukifika hapo utaona kazi zangu zote nimefanya.
No, so unafanya graphics peke yake?
Nafanya graphics na pia social media,
No, kuhandle social media platforms.
kwa handle social media platform, na ndo kitu nyingine pia imenieka hapa hapa Kaya Records, unaona.
No. Okay, vizuri venye umetaja Kaya Records. Tuingie kwenye mjengo haswa ndani ya Kaya Records. Kaya Records huwa wanafanya nini pale Kaya Records?
Kaya Records kama vile tangulia, mi ndo niko in charge of the office of the studio. Maanake kuna ukiingia pale kuna main office mwanzo, alafu ndo ingie studio.
Aha.
So ukija pale tuna nakueleza what Kaya Record does, unaona, Tunafanya production, songwriting, yani vitu kadhaa.
Kwa hivyo unafanya production, songwriting, mko na video shoots, photo shoots, vocal training, production, oh, marketing.
Video shoot, photo shoot, vocal training, production, kila kitu.
Na pengine kama ni msanii mwenye anataka kuja pale, services zenu ni pesa ngapi ama ni vipi?
Yani ni kama bure yani, I say.
Aha.
Nashukuru madam wetu yani anataka kukuza talanta, yani yule mtu wa chini ambaye haezi.
Aha. Madam wenu nani? Oh, the manager or the owner, the CEO of anaitwa nani?
The manager, the owner, the MD, manager director.
Oh.
Hapo
Tumpe credit yake bwana, anaitwa nani?
anaitwa Madam Rose.
Oh, anaitwa Madam Rose.
Yes.
Sawa sawa. So kwa hivyo ni pesa ngapi? Ndio hiyo 5,000 tu.
Yani ni 5,000 tu. 5,000 tu. Na tena 5,000 si ati unalipa yote kwa mpigo.
Ah bwana.
Unaona? Unaweza lipa installment. Yani unaanza na deposit 2,000. Alafu kadri ile kazi inaendelea polepole, unaweza maliza ukalipa tena 1,000, alafu kazi yako kumalizia ukamalizia hiyo balance. Unaona?
Oh.
Manake tunajua kuna wasanii wengi wanatamani, wako na uwezo wanatamani, lakini shida ni mapato, yani ile nini hana mapeni inakuwa matatizo.
Okay, so pale ni kuproduce songs at a very cheap price, 5K. Jamani, kama wewe ni msanii uko hapo nje na unataka kabisa, umehangaika, unataka production ama unataka mahali kwa kuproduce nyimbo, kupata hizo malogo manini, mbona unahangaika?
Yes.
Ni ndani ya Kaya Records. Oh, ni sasa ni wasanii wa aina gani? Wasanii
Yani ujue sisi tunapenda Wakenya na tunapenda kukuza talanta. Sisi ni wasanii aina wote, yani kuanzia gospel, secular, hizi nyimbo za traditional zote under one roof, hata taarab, unaona,
Oh. Okay. Bango.
yani kila kitu hatu nini, all type of music.
Kwa hivyo all type of. Oh, sawa sawa. Okay, ni vizuri. Na Kaya Records inapatikana wapi?
Kwa ufupi, Kaya Records inapatikana 002 ndani ya Kwale, Kwale Town.
Kwale Town, ah?
Ukifika tu Kwale Town pale mwisho, boda boda tu ukimwambia nataka kufika Kaya Records ni shilingi 50 tu.
Anakupeleka. Oh, okay. Sawa sawa. Na kwenye social media platforms ambao ni mitandao ya kijamii, Kaya Records mnapatikana wapi? Ama pengine mko na namba?
Kaya Records katika Facebook, Instagram, YouTube na Twitter tunajiita Kaya Records Kenya.
Oh, okay. Sawa sawa. Na huyo ukiingia kwa hiyo nini producer? Producer ni wewe ama kuna producer mwingine pia?
Producer kuna kijana mmoja, yani huyo kijana ni hatari. Hatari sana. Anaitwa producer Melo Melo
Oh, so producer ni producer.
Melody.
Oh, producer Melody.
Lakini sasa unajua siku hizi tukienda kile ki maeneo ya kisasa sasa ni ile Melo Melo Melo.
Melo Melo.
Mwanzo mabinti nasikia mnapenda sana kuitwa Melo Melo.
Eh, Melo Melo.
Sijui ndo swaga vile au inakuwaje?
Ah, sawa bwana. Leo jamani, tupo ndani ya mjengo na bwana Mike hapa ambaye ni manager wa Kaya Records, pia ni graphic design jamani, ni graphic design. Lakini kabla aondoke kwenye kiti chetu leo, tunataka kufahamu jambo muhimu sana. Unajua amekuja mbele ya kamera, amevaa, amewaka. Hebu mwanzo tumpigie mahesabu kuanzia hapa kwenda chini.
I see.
Jamani, tunaanza na wapi? Miwani. Miwani imekukosta pesa ngapi hii?
Sasa unataka kumwaga hivi nini mjengo kila
Unajua manager huyo.
hii hamna ukipiga kama 2,000 tu.
2,000.
Aha.
Ehe, piga t-shirt.
Kija hapa kwa shati hamna kama 15.
15. 15K.
1500.
Ehe, tumefika kwa saa, tuna pete, tuna simu.
Sasa hapa kwa saa 2,500.
Eish. 2,500.
Hii pete ukiangalia dhahabu ujue.
We.
Ise dhahabu.
Santa. Ngojea tufika hapo kwa pete. Hebu mwanzo atuambie Mike, upo soko ama upo soko?
Siko sopo. Oh.
Ama ushawaiwa?
Yani princess, yani hata si unaona pete hii?
Naiona mwenyewe.
Nishawahi
Nani huyo? Msanii mwenzako?
kuna mrembo alichukua roho yangu akaifunga kabisa akaitia kwa kipochi. Yani akasema huyu ni naye huyu, simuache.
Namweka kwa pani.
Mtoto huyu. Alinifanya mpaka nikaenda mpaka mandani ujue.
Hey.
Wallahi.
Jamani, mapenzi.
Mapenzi shikamoo.
Marhaba.
Jamani, mkimwangalia msimmezee mate, eh? Mike ashapata mtu, ashawahiwa, yani ameoa.
Kabisa.
Eh, so you are Mr. and she's Mrs.
She's Mrs. Anaitwa Sally Mike. Anapenda hata ukimtafuta Facebook anajiita Sally Mike.
Eh, yani unamwambia kabisa, aya, uko na confidence.
Ah, wapi? Hamna. Yaani aliamua achukue jina langu la nini, na jina lake alafu langu Sally Mike.
Jamani. Oh, Salim Mike.
Hata tuna empire yetu ambayo inajiita Salmic, bado ni kitu ambacho kitakuja in future.
Wow, Salmic.
Yeah.
Wow, congratulations.
Sally Mike, Salmic means yani ile SAL ni Sally and then MIC, Mike.
Mike, wow, congratulations.
Mike.
Jamani, mapenzi matamu.
Mm.
Usikae hapo ukaenda chukua wanaitwaje?
Mi si mbaba.
It doesn't matter. It doesn't matter. Na si mbaba ayuko soko. So thank you so much kwa kuwa pamoja nasi.
Mm.
So guys, follow him kwa social media platforms zake. Nani?
Najiita Mvoi Michael. Yes.
Oh, Mvoi Michael.
Kwa Facebook. Hata kwa Instagram pia ni the same. Mm.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi jamani. Kabla tumalizie, usisahau jamani, mtazamaji wetu ama subscriber wetu tafadhali. Alafu kama pia unaweza kushare, share, share, share. Subscribe kama wewe ni mgeni, comment, alafu tukutane papa hapa every Wednesday ndani ya Content Creators. Yani tunachambua ma content creators yani. Kama kawa Princess Phoenix, ama ukipenda niite Goma Bamba. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera, yani behind the camera ni mtu mzima Tizo wa leo kwenye media platforms zake.